Odi. Ah, mimi. Sio shemeji huyo. Ah, odi tena huko.
Salama sijui wewe.
Alhamdulillah, nashukuru.
Ah, vipi uko tokako?
Ah, tokako hivyo hivyo shemeji. Swahili tena hali ya jela.
Naelewa shemeji.
Miaka 7 mingi, lakini nashukuru mmetoboa saa hizi naendelea vizuri.
Mingi.
Alhamdulillah.
Pia mama akatuacha, ulizipata hizo habari?
Ah. Ndo anipa saa hizi.
Mama alituacha, alikuja akaumwa sana, presha mara ya panda, mara ya shuka, tukampoteza, lakini tukasema alhamdulillah. Maana mipango ya Mwenyezi Mungu na njia kila mtu.
Hivyo utafanyaje? Napata wengine. Wife yuko wapi? Maana na miss kweli yani.
Yupo, wife yupo. Kwa ndani lakini hajisikii vizuri yaumwa umwa.
Cha mno.
Ah, maradhi tu magonjwa magonjwa hapa na pale. Sielewa mwanadamu yaishi na kuumwa umwa.
Yaani aleta mambo yake, yaani yeye kuumwa tu. Ama mawazo anifikiria. Mwambie nishakuja, niitie basi. Sio mke wangu naye.
Usijali, kwa nilala. Dada. Da.
Ah, jamani kuna nini mwenyewe nachoka sana. Kuna nini?
Njoo kuna mgeni wako.
Mume wangu sivyo unavyodhania.
Shemjua wapeke. Ulikuwa kwanza.
Mume wangu yuko hivyo venye wafikiria.
Yaani mimi niende jela miaka 7, mimi najua nikitoka huko mambo yatakuwa mazuri, naje napata na ujauzito tena.
Mume wangu nitakuelezea iko venye wafikiria.
Wanaelezea nini na wakati una ujauzito hapo? Wanaelezea nini sasa hapo? Mke wangu.
Sikia venye daktari anasema mimba akijaribu kuitoa aweza gharimu hata maisha yangu. Dada jamani, siuelewe.
Sasa nielewe nini? Daktari anasema itatoka, itatoka. Mimi najua mimba itatoka. Kwani mimba gani?
Dhambi, mbona tuwe kiumbe chenye hakina hata sababu?
Dhambi gani sasa? Basi wewe ondoka, maana mimi pale sitaki kuondoka. Mimi pale naitwa siondoki, siondoki. Ashemeji ankuta mkono na mimba, iache itoke.
Mume wangu ashajua hata nikitoa atanichukuliaje?
Ashajua nini mtoto sio wake, lakini dada.
Sawa, mtoto si wake, lakini hatuwezi toa mimba. Huyu hichi kiumbe hakina makosa.
Ah, wewe dada unajua shida yako ni unajua wewe ujinga wako ndio unafanya kabeba mimba. Wewe wani wewe mpumbavu, utumie akili wewe, utumie akili. Hii mimba iache itolewe, utapata mtoto mwingine.
Sawa, lakini mimi nasemaje? Mimi siwezi toa ino mimba kama kizazi changu ni hichi kimoja nikitoa, alafu itakuwaje nikitaka mimba huko mbeleni nikikosa? Mimi siwezi.
Utakosa vipi sasa? Mimi nitazaa nikupe.
Mimi nilisoma madrasa. Kumbuka hivyo ulisoma madrasa.
Sasa kama nilisoma madrasa wapi ulimsikia ustadhi akisema tu akitoa mimba atakuwa vibaya? Wapi ulimsikia akisema?
Subhanallah. Mimi nasemaje? Mimi mimba sitoi. Kama mimba umbeba wewe ndio ungetoa.
Na wewe sasa ngoja nikwambie pale utaondoka peke yako, mimi naitwa siondoki pale. Ah, shemeji ukituambia tuondoke tuende wapi? Tuende wapi? Niambie kwenye tutakwenda.
Aya basi nyamazie basi, ukianza kuongea kwani unyamazi?
Niambie.
Hebu niache.
Sinyamazi nini shemeji?
Mwenyewe nina stress zangu, nina shida zangu, usiniletee.
Ah. Sawa ile shemeji. Shemeji karibu.
Ah, mume wangu. Mbona una stress hapa, mawazo ya nini tena babe?
Sina mawazo.
Ah. Alafu sasa babe, nenda nikwambia uoge.
Yaani kwa hiyo yani nitoke jela yani bado ninuke hivi hivi tu.
Sasa wewe huwezi jua, mimi nilikuwa napendelea harufu yako ya jasho lako ndo naitaka, mtoto utaka harufu yako. Sasa wewe hata kama lakini ukishaongea no story ishaisha.
Mwenyewe si wangu.
Sasa mimi nilikuwa nataka hilo jasho lako. Sasa mbona ukwenda kuoga? Lakini mbona unafanya hivi mume wangu? Haujamtendea haki mtoto.
Ah. Sawa.
Sasa mbona ukasirika? Basi cheka. Alafu nataka tucheze mchezo wa kupigana mangoto.
Ah, mimi sichezi michezo.
Ah, lakini mtoto ndio yuataka, si mimi. Kubali nawe.
Nimeshakwambia mimi sichezi hiyo michezo.